Wamiliki wa pharmacy na maduka ya madawa, sometimes muwe mnatuonea huruma, kwa sababu kuna moment saizi imefikia kwamba maduka ya madawa yameweza kushuka sana viwango kwa kuajiri watu ambao hawako qualified kabisa. Hebu angalia hii video alafu niambie, light ungekuwa ni wewe, light mtoto wako angefanyiwa hivi and then ungechukua reaction gani? Check that video alafu niambie, comment below hapo, hem check.
Happened that Monday.
Yeah, ilikuwa Monday.
Mimi ndio nilikuuzia
Sasa kwa nini uliniuzia dawa ya skin? Nimekuwa nikiwekea mtoto kwa macho. Just imagine. Look, take a look, just take a look what you have caused.
Wa? Wallahi. Na nikakuandikia upake mara tano.
Ukaniambia nipake mara tano.
Apply.
Just imagine, since Monday nimekuwa nikiwekea mtoto 5 5 5 5 times a day.
By the way,
Nataka uone nini yenye umekosa.
enyewe nimeona kabisa. So, si uliona nilisema apply. Juu niliona kabisa ni skin.
Huku niambia apply, uliniambia hata hiyo karatasi yake niko nayo. Uliandika nianze saa 3, sijui saa ngapi hivyo.
Niliandika.
Kwa nini unaniuzia dawa ya Sky na ninaekea mtoto kwa macho?
So mind yangu
Ona tu kitu yenye umekosa.
nimeona kabisa mama. What?
Unajua kazi.
Nakumbuka kwamba huyo mama alikuwa anampa hiyo dawa anaiweka kwenye macho ya mtoto na ameweza kumsababishia matatizo makubwa sana. Kwa hiyo naombeni katika moment, mimi ninachoamini kwamba wafamasia wana leseni. Unapomwajiri mtu kagua leseni yake na iwe valid na ujue kwamba ni mtu gani ambaye unapewa. Jamani, yasikukute. Niamini ninachokwambia. Thank you.